Mambo vipi Mtanzania na yule unayetufuatilia kupitia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na mwanasimba, lakini pia Yanga, kwa maana mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu popote pale ulipo. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea, lakini kiachana na hiyo ni kwamba bado dirisha dogo halijafungwa, na hivyo baadhi ya timu bado zinaendelea kupambana kuweza kuona namna gani ya kuweza kusajili na kuweza kuimarisha vikosi vyao. Ukiangalia Mtibwa, Kagera na timu zingine, nimeona Hamis Kiza Diego amerejeshwa Tanzania tena kwa mara nyingine, miongoni mwa wachezaji waliochezea timu zote mbili za Simba na Yanga, lakini Yanga ni kama wameshamaliza usajili wao na Simba hivi sasa ndo ambao wanasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia wanakifanya kwenye dirisha hili la usajili ambalo liko wazi mpaka pale 15 tarehe. Sasa kutoka chimbo ama taarifa za ndani kabisa wanavyosema siku hizi baadhi ya wachambuzi, taarifa kutoka kwenye chanzo cha kuaminika zinasema Simba Sports Club imeshamalizana na mchezaji wao wa zamani. Huyu si mwingine ni Clatous Chota Chama Triple C ama CC3 aliyekuwa anakipiga katika klabu ya RS Berkane ambaye inatoka pale Morocco, na Simba kuna makubaliano fulani wameshindwana na Berkane kwa maana ya deni lilikuwa limebaki, na hivyo kamalizana kibingwa, na hivyo yuko tayari kuweza kurejea tena nchini Tanzania kwenye show za NBC Premier League. Chama ameandika barua ya kuvunja mkataba kama alivyoarifiwa na Simba mara baada ya RS Berkane kushindwa kumaliza fedha za usajili wa Chama kwa Simba ambazo waliahidi kuzimaliza ama kuweza kukamilisha mwezi Disemba mwaka jana, lakini hawakufanya hivyo. Hii ilikuja mara baada ya timu hiyo kutokuridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama hakuendana na mfumo wa RS Berkane. Pia mchezaji mwenyewe kutokuwa na furaha ndani ya klabu hiyo, lakini pia maendeleo yake ndani ya klabu hiyo hajawa na furaha tangu alipojiunga na miamba hao. Taarifa zinasema kama Chama atarejea atachukua nafasi ya beki wakati wa timu hiyo mkongwe Pascal Serge Wawa ambaye ataondolewa kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza ligi kuu na kuwekwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho yaani CAF, ambayo Simba ipo hatua ya makundi, na nafasi yake ya kushughulikiwa pia na Chama ambaye tayari nasema amesharejea na kumalizana na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Nafasi ya Duncan Nyoni imechukuliwa na Udo ambaye tayari amesha sign klabuni hapo. Hii ndivyo itakavyokuwa kwa maana ya Pascal Serge Wawa atapelekwa ama atasajiliwa kama mchezaji atakayeshiriki michuano ya kimataifa, na hivyo kupunguza idadi ya wachezaji kwa maana ya ndani ya Tanzania, na hivyo Chama atakuwa anacheza pande zote kwa maana ya Tanzania kwenye ligi ya NBC Premier League na michuano yao mingine, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo atakachofanyiwa Pascal Serge Wawa ni kupelekwa kwenye michuano ile ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ataendelea kuwa mchezaji wa Simba lakini kumpisha Chama kwenye mashindano yote. Hivyo ndivyo ambavyo taratibu unakwenda. Hilo umelipokeaje? Hilo likoje? Na unaweza pia ukanieleza kwenye maoni moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, ungane nami tena baada ya majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali nitakuwa na kujuza moja kwa moja. Nitakuwa hapa katika nyakati zote pia kuhakikisha kwamba wewe ni miongoni wa watu wanaozipata hizi taarifa kinaga ubaga. Una mtazamo gani juu ya hili? Ni kipi ambacho unafikiri juu ya hili ambalo Simba wanataka kulifanya kwa maana ya Pascal Serge Wawa aondolewe kwenye NBC Premier League pamoja na mashindano ya hapa ndani na kupelekwa kunako kombe la shirikisho barani Afrika, ambako hiyo pia ni njia mojawapo ya kuendelea kumwacha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndivyo tafasiri inavyoweza kusema kwamba Chama atapishwa na Pascal Serge Wawa katika mashindano yote, na hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipokea na ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa staili hiyo, kwa maana kila kitu kimeshakwisha kupangwa na utaratibu ndivyo ambavyo unatarajiwa kuweza kukamilika kwa staili hiyo. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe na unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV. Unaacha maoni yako na comment pamoja na kulike na kushare stories zetu mbalimbali.